Isabela sehemu ya 29. Mimi naitwa Felix Mwenda. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Mtunzi anaitwa Sebastian Ngasa. Nambari zake ni 0744 784 939. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya House of Stories. Sehemu iliyopita tuliisha pale ambapo Cedric alikuwa ameshamwangalia tayari Alice kule hospitali. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 29. Kutokana na hadhi na fedha alizokuwa nazo baba yake na Cedric, ilikuwa ni rahisi sana kupata dhamana kwa ajili yangu. Nilitoka mahabusu kwa dhamana huku uchunguzi huko unaendelea bado. Dhamana yangu ilinihitaji kuripoti kituoni kila baada ya siku 3. Nilimshukuru sana Cedric kwa kunisaidia kuwa huru, kwa sababu sikuwa na tumaini lolote kabisa kwamba nitakuja kuwa huru. Cedric, hata sijui nikushukuru kwa maneno gani ili unielewe, maana naona asante peke yake haitoshi na haina thamani kabisa kulingana na msaada wako kwangu ulionifanyia. Usijali Isabela, mimi niko kwa ajili yako, lakini nina ombi moja tu kwako. Ukikubali nitafurahia sana na ndio nitaikubali shukrani yako. Ombi gani? Nilimuuliza kwa shauku sana. Nilikuwa nawaza vingi sana kichwani kwa muda mfupi, lakini moyoni nilikuwa natamani sana niambie na kupenda, kwa sababu tayari moyo wangu pamoja na nafsi yangu vilikuwa tayari kumpokea na kumpa nafasi Cedric. Ni kuhusu Alice. Ni kweli kabisa amekukosea sana, lakini haukupaswa kulipa ubaya kwa ubaya. Umemsababisha matatizo makubwa sana, na kama ungekubali kumsikiliza, sidhani kama leo angekuwa amelala kitandani. Ni kweli kabisa Cedric, ninakubali na nakiri kwamba hayo ni makosa. Moyoni hata mimi naumia sana, najiona ni mtu mwenye dhambi sana kwa kosa hilo. Nilizungumza kwa uchungu, kwa machozi yakinitoka. Muda wote Cedric alikuwa akinisikiliza kwa makini sana, ni kama alikuwa haamini kabisa maneno yangu, lakini ni kweli kile ambacho nilikuwa nazungumza nilikuwa nakimaanisha, na kisha nikaendelea kuzungumza. Cedric, natamani hata muda urudi nyuma ili nirekebishe kosa langu, lakini haiwezekani. Naumia. Naumia sana Cedric, naumia. Pole sana Isabela, pole. Ni kweli kabisa kwamba muda hauwezi kurudi nyuma, lakini bado na nafasi ya kusamehewa kosa lako kwa kumwomba msamaha Alice. Mimi sina shida. Hofu yangu ni kwa Alice. Je, atakuwa tayari kunisikiliza au na yeye pia ataamini kwamba mimi ndio nimemtumia vijana kumshambulia? Haupaswi kuwa na hofu Isabela, na pia hautakiwi kumsemea mtu. Haujui moyo wa Alice utapokea vipi msamaha wako. Sawa, tutaenda lini kwa Alice? Kwa sasa hatuwezi kwenda kwa sababu Alice hali yake si nzuri kabisa na anahitaji msaada wa karibu sana. Maneno ya Cedric hayakuwa mazuri kabisa, yalizidi kusuranisha moyo wangu. Ilikuwa ni lazima kwenda kumuona Alice hata kama mambo hayatakuwa mazuri kati yetu. Cedric akanielewa, akaniahidi kunipeleka siku inayofuata hospitali kwa ajili ya kumuona Alice. Siku hiyo niliweza kurudi chuoni kwa sababu sikuwa na sehemu nyingine ya kufikia. Wanafunzi wenzangu wakanishangaa sana namna ambavyo nilikuwa nimeisha. Rangi yangu nzuri ilipotea kabisa na kubadilika. Nilikuwa mweusi kama lami kutokana na kutokuoga kwa kipindi chote nilichokuwa polisi. Wengi walionekana kunionea huruma na kunipa pole, lakini wengine walikuwa wananicheka sana kwa kuniona niko vile. Yote niliyachukulia kama changamoto, sikuonyesha kabisa hasira zangu japo nilikuwa naumia sana katika moyo. Kabla ya kufanya chochote ikanibidi kwenda kuoga kwa sababu mwili wangu ulianza kutoa harufu mbaya sana. Maisha yangu yalikuwa ni kama tamthilia. Nilikuwa sijui kabisa hata nini kitaendelea kesho yake. Kiukweli nilikuwa nimekata tamaa kabisa ya maisha. Zilikuwa zimebaki wiki 2 tu kufanya mtihani wa kumaliza muhula wa kwanza, lakini sikuwa na hamu tena ya kuendelea na shule. Nilichokuwa nakiwaza ilikuwa ni kurudi kwa mama yangu, Lakini nilipokumbuka kwamba natakiwa kuripoti polisi kila baada ya siku 3, mwili wote ulikuwa unaishiwa nguvu kabisa. Sikuweza kulala kabisa usiku ule. Nilikuwa natamani kupambazuka ili niweze kwenda hospitali kumsalimia Alice. Nilikuwa naamini kupatana na Alice itakuwa ni hatua kubwa sana kwangu na nitakuwa na amani ya moyo, kwa sababu kila nilipokuwa nafikiria hali ya Alice nilikuwa najiona ni mdhambi sana hapa duniani. Mida ya saa 10 alfajiri nilianza kujiandaa kwa ajili ya safari ya kwenda katika hospitali ya Kairuki. Muda wa kuwaona wagonjwa ulikuwa ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 1 kamili asubuhi. Tulikubaliana na Cedric kukutana saa 11:30 alfajiri pale Victoria karibu na makumbusho. Kwangu mimi ilikuwa ni rahisi sana kutokea posta, ukizingatia alfajiri hamna foleni kubwa sana tofauti na mida ya mchana au jioni. Cedric yeye alikuwa anatokea Tegeta, lakini pia kutumia muda mrefu kutokana na kutumia gari yake binafsi. Mimi nilikuwa wa kwanza kufika na kisha Cedric akafika baadaye. Kiukweli nilikuwa natamani sana kumjua kwa undani Cedric kwa sababu alikuwa amejitoa sana kunisaidia na hatukuwa na mahusiano yoyote yale. Dhamira niliyokuwa nimejiwekea kabla ya kurudi nyumbani Singida ilikuwa ni lazima nipate muda wa kutosha kuzungumza na Cedric. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo. Mimi naitwa Felix.